Nataka kujua kwa utaratibu kwa wale wanaopoteza vyeti ama wanaounguliwa vyeti, wao inachukua muda gani? Kwa sababu nimekuwa nikipokea malalamiko kidogo kwamba kuna system mpya ambayo mmeintroduce. Wapo ambao walikuja wakasajili au wakaripoti kwamba vyeti vyao vimepotea, wengine kuunguliwa, na wakati wako kwenye process ya kusubiri kupata sasa vyeti vingine, wakaitwa tena wakaambiwa kwamba kuna system mpya ambayo walitakiwa wafuate, kwa wakajazishwa fomu upya, wakalipa upya na wakaambiwa kwamba wasubiri takriban miezi 6 labda vyeti vyao vitakuwa tayari. Nilikuwa nataka kujua ni kweli inachukua muda huo, na hii system mpya ambayo mme introduce labda mngenielezea kidogo, ili na mimi nikibanwa huko mitaani nijue na natoa majibu gani, maana sikuwa najua, lakini niliwaambia kwamba niacheni nitafuatilia ili nijue utaratibu ukoje.
Mheshimiwa Naibu Waziri, huduma ya kutoa cheti mbadala ipo na taratibu zake ziko wazi, tumeziweka kwenye mtandao. Ana lipia kwa control number, lakini anakuwa na kipande cha gazeti ametangaza, kwa sababu inawezekana kimepotea lakini kipo mahali fulani. Kwa hiyo ni taratibu ambao ni traditional, anatangaza kwa umma, lakini anakuwa na loss report. Kwa kukamilisha hizo taratibu huwa haichukui muda kumpa nani. Na baraza tuna katika zile core values zetu, moja inasema responsiveness, kutoa huduma kwa haraka sana. Tuna kuwa na wiki maalum ya NECTA. Tumefanya mwaka jana, tumefanya mwaka juzi kama kliniki ya kushughulikia yale mambo magumu magumu. Lakini kwa mwanafunzi ambaye amefuata taratibu, ameweka kila kitu vizuri, huwa haichukui muda. Hakuna bureaucracy kabisa katika kutoa hizi huduma za vyeti. Ni swala la kuendelea tu kuwapa uelewa ili wahudumiwe vizuri zaidi. Tumeimprove sana, tumetoka mwanafunzi anasubiri cheti miaka 2 mpaka miezi 3. Na sasa tunaanza kufikiria. Mfano kama form 6 mwaka jana hata zile NeRI hatukutoa. Sasa sema kwa nini utoe NeRI wakati ndani ya wiki 2 3 mwezi unaweza kumpa cheti? Form 6 wanafunzi wako 100,000 na. Kwa hiyo tuliburuza tu vyeti haraka tukawapa wote, na form 6 wengi wana pressure, wengine kwenda kusoma nje, tuliwapatia vyeti. Na wakati mwingine hata kama kumetokea changamoto, baraza linatoa barua za utambulisho.
Kama nilivyosema kwamba nimekuja kujifunza na nimejifunza mengi sana. Kwa hiyo sasa hivi kidogo nitakuwa comfortable maswali ya NECTA yakija katika bunge. Tuendelee kuchapa kazi hivyo hivyo kizalendo. Tupo wachache, load kubwa, lakini tusichoke. Tunafanya kwa ajili ya taifa letu, lakini tunafanya kwa ajili ya kizazi cha kesho. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwashukuru sana na asanteni sana. Nategemea kuja tena NECTA.